Kwa majina na Isaac Juma. Yeah, Kenya number one fan na AFC Leopards fan number one.
Ladies and gentlemen.
May I have attention, attention, please?
Okay, kama kawa na kama dawa, niko na mtoto wa Isaac Juma, wengi wanamtambua kama Juma. Habari yako?
Mzuri.
Unaitwa nani?
Naitwa Brian Juma.
Brian Juma.
Yes.
Una miaka ngapi ya Brian?
18.
Brian, wakati tukio likifanyika, baba akifanyikiwa tukio, ulikuwa wapi?
Nilikuwa nje.
Hebu tueleze tu ilikuwaje kwa kifupi.
Ilikuwa mwendo wa saa 3 hivi. Na ilikuwa mwendo wa saa 3. Ilikuwa mwendo wa saa 3 na mimi na marafiki zangu tulikuwa pale penye ile mawe iko, tukipiga story. Hapo sasa mama akabeba chakula akaleta kwa hii nyumba. Akapakua, nikaenda nikachukua yangu, nikakulia, nikaenda hapo nje nikaanza kukulia hapo. Sasa hapo tulikuwa tunapiga mastori na marafiki zangu, tunapiga story. Kidogo hivi kupiga huko macho nikaona mtu amesimama na amevaa nguo za black anatuchungulia.
Wapi sasa ukiwa wapi? Ukiwa hapa nyumbani?
Nikiwa hapo hapo tu.
Ehe.
Sasa alikuwa anatuchungulia. Sasa mimi hapo ndo nikaamua kurudi kwa nyumba. Na marafiki zangu wakafuata watu. Wenye waliwafuata na mimi nikachukua kifekeo. Tukafuata watu hadi kwa barabara tukawakosa.
Ilikuwa ni usiku. So ulichukua fyekeo kwa sababu ya kujihami tu kidogo. Yes.
Vile tuliwafuata kwa barabara tukawakosa. Tukarudi, tukaelezea mama. Na ndugu yangu mwenye ananifuata akasema hapa hapana. Hawa watu wenye wamekuja, hii ni hatari. Akaambia mama, leo hatulali huko ile nyumba. Tuchukue tu malazi yetu kule tulale hapa na nyinyi. Mama pia akasupport, tukachukua malazi tukakuja huko. Tukaambia baba, kuna watu wamekuwa huku nje na hiyo style wamekujia si mzuri. Baba akaanza sijui nini nini. Sasa tukachukua malazi tukarudi huku. Nikachukua vitabu, nikarudi kwa nyumba. Nikaanza kusoma. Baba alikuwa tu hapo kwa nyumba akidondoa mahindi. Alikuwa ameshachemsha maji anaoga. Mama akaenda akalala. Baba pia akaenda tu akalala. Sasa kitu kama saa 3:30 hivi tukasikia sauti ya kondoo ikilia.
Kondoo.
Ikilia.
Mnafuga hapa.
Sasa ililia kwa sauti ya kwanza, tukatulia, sauti ya pili, sasa sauti ya tatu ililia kwa nguvu. Baba sasa akajua tu wale watu wenye wamekuja mara ya kwanza ni wezi, wamekuja kumuibia. Sasa akachukua panga fupi akatoka nje. Venye alitoka nje, mimi nilikuwa nimeona wale watu nikasema hapa hapana. Mimi nikachukua kifekeo nikatoka. Baba alikuwa amefika mahali kama pale hivi. Venye alikuwa amefika hapo na mimi nilikuwa hapa. Akaniuliza hawa watu wako wapi? Kuna tu kumalizia tu ati hawa watu wako wapi? Ndio venye alimulika TV walikuwa pale kwa miembe. Ndio nikamwambia ndio hawa. Sasa ndio mmoja akatoka tu spidi hadi penye baba alikuwa. Na mmoja akanikujia. Sasa mimi hakuna venye ningemuendea juu pia huyu tunapambana na yeye. Ule naye akaendea baba na kwanza mkatakata.
Ukiona.
Yes.
Okay, pole sana. Unaweza au watu ukiwaona unaweza waelezea?
Hata mmoja nilimuona. Nilimuona hivi kwa sura hata ndio yule mwenye ameshikwa huko.
Okay. Ulimuona kwa sura kabisa.
Wenye baba alimulika hivi tochi ndio nikamuona sasa.
Okay. Je, umekuwa na mazoea unakaa na mzee muda mwingi? Watoto wengi wa kiume hupenda kukaa na baba zao sana.
Nakanga na yeye akisi sana.
Amekuambia issue yote about ugomvi wa shamba vitu vingine?
Yes. Huwa anatuambia shamba linaletanga shida. Hata kuna siku walikujako wakamvamia tu mchana nini. Asubuhi asubuhi kama saa hii tunapanda shamba.
Sasa kwa wale ambao wanakutazama kwa sasa ungependa kuwaambia nini? Unaitwa nani Brian? Unaitwa?
Brian Juma.
Yes, Brian Juma. Napenda kuwaambia nini ambao wanakutazama sasa kupitia Mseto East Africa?
Mimi chenye nasema tu kama serikali itusaidie. Juu hata pia mimi maisha yangu vile naona iko hatarini. Sasa mimi naweza ona serikali tusaidie hata kama after tu kuzika baba, itutafutie mahali tuende tuishi huko. Hatufai tuishi hapa.
Okay. Lakini hapa ni eneo lenu la mzee.
Lakini ni eneo letu, lakini sisi hata hapa hakuna support, hatuna support. Hawa majirani unaona hawa walitengana baba.
Lakini nimesikia mama akisema kwamba wakati mzee anafanya kazi hizi za mipira nini, mzee alikuwa hapati pesa ya kutosha, alikuwa financial hayuko vizuri, hata kusoma kwenu kumekuwa shida. Ni kweli hayo?
Yes, ni ukweli.
Na Hujawahi muuliza baba, unaonekana kwa ma TV Kenya mzima anakujua na pesa hakuna? Hujawahi muuliza swali kama
Huwa tunamwambia baba, wewe unatuambianga tu wewe ni national figure, lakini hata hakuna chenye, hakuna manufaa tunapata. Hata mimi school fees twani ni venye huwa nang'ang'ana. Ndio niko form 3.
Ngapi uko wewe? Okay. Asante sana. Mwanaume ni kujikaza siku zote, mwanaume ni kupambana. And believe in Jesus. Yesu na Mungu ndiye atakupeleka another level. Na tunaamini kwamba Mungu huleta matatizo ambayo unaweza kuyahimili. Wanita Anton James Tambara, nilikuwa na mtoto wa Isaac Juma nikizungumza na yeye, na nitapata nafasi ya kuzungumza pia na ndugu wa kike wawili.